Kwanza nakushukuru Mzee Gideon.
Okay.
Nipe tofauti na formula ulizokuwa unatumia na Mr. Pig ni nini?
Kwa kweli kwanza najuta kwa nini nimechelewa kwa Mr. Pig. Mwaka jana mimi nilikuja hapa ukaongea ongea kile kama bora kama hizi kama hadithi fulani hivi.
Nakumbuka.
Sasa baadaye nimekuja kugundua kwamba ni kweli. Nilipoweza kutumia kile chakula, nimenunua nikafuata mchanganyo ulivyotakiwa, nikakaa chini napiga hesabu.
Ndio.
Nikakuta tofauti ni kubwa sana.
Aisee.
Kubwa mno.
Na matokeo?
Kwa hiyo matokeo yanakwenda vizuri kwa kweli.
Aisee.
Yanakwenda vizuri. Kwa wakati mwingine unaweza kama upate faida, kumbe kwa sababu ndogo ndogo tu.
Kwa sababu ndogo ndogo.
Alafu na usumbufu, wewe ukanunue mashudu, ukanunue soya, DCP, unachanganya nini? Na wakati mwingine shamba hupo, kijana anachanganya kule, sasa hujui kama kachanganya kama inavyotakiwa.
Kachanganya sahihi. Lakini ukichukua Mr. Pig
Haina mambo mengi kwa kweli.
na nguruwe wanaenda vizuri.
Haina mambo mengi. Kwenda vizuri kabisa. Vizuri.
Unawalisha nguruwe wa umri gani sana sana?
Ni umri walikuwa na mimba karibia kuzaa, lakini waliozaliwa watoto wale nimwanzishia Mr. Pig.
I say.
Wanakwenda vizuri. Nashukuru Mungu.
Nashukuru bwana. Mimi nitaka ushuhuda kama hii mzee wangu.
Wanakwenda vizuri.
Sasa kuna na hii umeisikia kwenye grupu BioFresh.
Hapa
Sasa BioFresh ni inaondoa harufu. Kwanza ni disinfectant, inaua bakteria, inaua virusi na fungus.
okay.
Inakata harufu kwenye mabanda. Mzee wewe hauna kesi ya harufu kwenye maeneo yako? Yaani
Ila kuna kipindi mnani hizo walikuwa naingia sana ndani.
nzi. Sasa ni kwa sababu ya harufu na mazalia ya bakteria. Ukitumia hii ukamwaga hata kwenye sehemu ya mbolea,
Okay.
inakata, inaua mazalia ya nzi.
Aha. Unaenda kwenye mazalia kabisa kule kwenye mbolea.
Unamwaga, unasafishia banda, lakini pia unaweka kwenye mlango sehemu ya kukanyaga. Na wakati mwingine vijana ukishachanganya, maana tuna vichanganyio, tuna vipeperushi vya kuchanganya.
Okay.
Ukiweka kwenye mlango au kunawia au kusafisha vyombo vya wanyama au kumwaga, unaua virusi na bakteria. Lakini pia kumbuka kuna hatari ya ugonjwa wa African Swine Fever, homa ya nguruwe.
Ndio. Sawa.
Jitahidi usikose shambani, usikose shambani, kuhakikisha kwamba unalinda. Hata wewe ndugu yangu, wewe uko Cheka, uko sijui wapi, umesema ni wapi? Geza Ulole. Ndugu yangu, jitahidi uwe nayo. Ugonjwa si unasikia watu wanalia. Sasa wewe jitahidi hii usikose pale, waambie vijana wawe naitumia, wanasafishia, wanakanyaga, yani wajilinde wanavyotoka, wasiingie tu bila. Haina madhara kwa wanyama, haina madhara kwa binadamu, na ina harufu nzuri.
Ah, okay. I see.
Ni kwa sababu tu ina asili, lakini ningeweza kuwa uweze ukaisikia kidogo au mbali, ila ina harufu nzuri.
Ah. Nasikia.
Bwana, ni kwa sababu tu imefunga, lakini ni product ambayo kama unataka kuleta heshima kwenye mtaa wako usikose. Na tunauza kwa bei ya ofa 25,000, 12,500, 125,000.
No. I see. Aha. Ah.
Utakuja kunishukuru baadaye mzee. Nina mteja wa Mr.
Ah, shakuwa mteja sasa hivi.
Pig, utakuwa bora angalau umempa ushuhuda, na nilikuwa nampa angalau.
Tofauti ya bei ni kubwa sana, kubwa mno. Kubwa.
Kwa hiyo mzee, mimi nakushukuru sana, ubarikiwe.
Amina, amina.
Nimefurahia tu ushuhuda wako, asante sana.
Nashukuru. Asante, asante, asante. Asante, nashukuru.